Lakini kulinda amani kwa kushirikisha jamii, hiyo nimeshasema kipindi hiki cha uchaguzi. Lakini jukumu lingine ni kuhakikisha kuwa usalama, kunakuwa na usalama kwa wagombea wanapoenda kwenye kampeni, mikutano, tunahakikisha tupo. Lakini kutoa ulinzi kwenye mikutano ya kampeni, mtatuona sana. Na ndugu zangu waandishi wa habari, tumejipanga vizuri. Na bahati nzuri serikali imetuwezesha vya kutosha. Mtatuona tukiwa na magari, mtatuona tukiwa na magari mengine yanaitwa Cobra. Msiandike kwamba tunatisha wananchi, tunahakikisha wananchi wanakuwa salama. Na hata mkituona muonekano wetu sasa hivi, zamani mlikuwa mnapiga picha muone hawa nguo zao zimechakaa, hawana hata hela ya kununuliwa uniform. Tuone tulivyopendeza sasa hivi. Mbona muandiki kwamba askari wamependeza sasa hivi? Yaani nimeangalia kila sana nadi makamanda wangu na nadi nini, tunaonekana tuko smart, uniform ziko vizuri, tunang'aa, lakini hamuandiki. Kile wakati mwingine mlikuwa mnasema mnavizia buti kama limetoboka, ndio mnapiga picha pale alafu mnazungushia. Mbona sasa hivi hamsemi buti ya kamanda inang'aa sana? Jamani, tuandike yale mazuri ya nchi yetu. Amesema mheshimiwa hapa, tuandike yale tulitoka wapi, yale ya maendeleo yale tuyaandike. Angalieni nchi nyingine ambazo tunataka tukimbilia kuwaiga, wameshawekeana standardi zao, nchi kwanza, haya mengine ndio yanafuata. Lakini sisi nasema unajua nchi gani sijui nini. Nisije nikaingia kwenye mambo ya mkaniambia na mimi mwanasiasa, mimi ni mwana usalama. Lakini wajibu mwingine ni kulinda usalama wa wapiga kura wakati wa kupiga kura, kuwa na mazingira mazuri ya mashirikiano na wadau mbalimbali kiwepo waandishi wa habari. Kama tulivyoelekezwa na mkuu wa jeshi, lazima mshiriki mikutano kujenga mashirikiano. Kujenga mashirikiano. Na mimi nifurahi kwamba nikija Mbeya nakutana na mwandishi wa habari wa Mbeya, wa Songwe, wa wapi, ule ushirikiano wa kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama. Lakini kuchukua hatua stahiki na kwa wakati kwa wale wanaovunja sheria. Lakini kutoa taarifa kwa jambo linalohitaji ufafanuzi. Na ndugu zangu, tumejiandaa vizuri sana, waandishi wa habari. Makamanda hao wamejiandaa vizuri, wameshapikwa. Juzi tu tumemaliza mkutano wetu wa wiki nzima, lakini msisitizo ulikuwa namna ya kutoa taarifa kwa waandishi wa habari ili wananchi wafahamu kinachoendelea, kama kuna tukio waweze kufahamu. Lakini pia kushiriki katika midahalo mbalimbali kama huu, na Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa hivi tumeshashiriki midahalo 7 ya kitaifa na mmoja tulifanya kule Zanzibar. Lakini kwenye mikoa huko tumefanya takriban 57 sasa hivi. Makamanda wao wameshiriki, na kama leo tunavyoshiriki mkutano huu hapa Mbeya. Yote haya ni kujenga mashirikiano ya kulinda amani, utulivu na usalama. Lakini tumefanya kuandaa askari wetu kinadharia na kivitendo. Tumewafundisha hizi sheria ambazo tumesisitizwa hapa. Tumewapa mazoezi ya kutosha kuhakikisha kwamba wananchi wanalindwa vya kutosha. Lakini tumewapeleka nje, nchi mbalimbali kuwafundisha, kupata elimu. Sasa hivi mmeona mambo mengi yamehamia kwenye mitandao. Tumewapa mafunzo namna ya kufanya doria kwenye mitandao ya kijamii, kuona wale ambao wamehamishia uchochezi, wamehamishia uhalifu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuhakikisha kuwa kuna usalama kwa raia wote wakiwepo waandishi wa habari. Hilo tumelihakikisha. Lazima waandishi wa habari muwe salama ili kuhakikisha kwamba mnafanya kazi yenu bila hofu ya aina yoyote. Wajibu
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi. Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto.
Walikuwa positive wakawa negative, mstari huu mmoja.
Wakawa mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.